Acha nikwambie, kama kuna maisha ngumu ni kukaa ndani. Wakati unavalishwa kunguru aujuangi, unajikutaga, na ukishajikuta unaliaga my friend, alafu unalia na inaisha. Na unazoea, unacheki. Huko ndani utapata kuna wasee wanauza mihadarati, unacheki, zinaingianga chini ya maji, unaona. Nimesikiaga story. Nimesikiaga story mingi, nikaambiwa kuwa ukiwa pale ndani mwanaume anaweza olewa na mwanaume, but mimi sijaiona, lakini nasikia sana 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 inakuwa mmoja akiweza potea my friend, inakuwa bad.
Ulisikia nini? Mm. Haya.
Cause mmoja akipotea hivi my friend, ile security ilikuwa hiyo masaa akipotea itasema alienda, ama akitafutwa ndani akikosekana, inakuwa anatafutwa zaidi ya miaka 10. Tuseme for example ni mimi nipotee, naweza tafutwa zaidi ya miaka 10. Saa ya hesabu usimiss na usikosekane, na lazima ucooperate. Hiyo ni kama umepandisha bendera ya Kenya, imepigwa firimbi, kila mtu akae alert.
Hebu jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Mjemo,
Mhm.
ama ukinipenda unaniita Wakeridho.
Wakeridho. Wakeridho, mbona Wakeridho?
Ilika mingi tu kwa street, yani venye mavijana tulikuwaga tu na wao, ikakuanga nimependa hiyo doba ya Wakeridho. Ikafika mahali ukapata mpaka mayouth sasa wameingia ndani wananiita Wakiae. Sasa ikabidi sasa imeingia Wakeridho.
Wakia, wakia, yani ya kimacho.
Wakimacho.
Ehe.
Yani nakaanga nikiwa rada kwa street mbaya sana.
Mbona uko rada hiyo design?
Niko rada juu ukicheki saa hii situation venye imekaa, unapata huku nje vitu zinafanyika, ukikaa ambayo unabebwa, kuna manjoka, kuna mambanga, yani kanjo.
Mhm. Manjoka ni?
County government.
Aha.
Yeah. Haya, mambanga tunamaanisha polisi. Yeah, ama kurukuru karao.
Mm. Mhm.
Sasa inabidi ukiwa kwa street unakaa tu ukiwa safe, ukiwa fiti, usipatikane yani ukiwa na ngori. Yani unakaa ukiwa mindset.
Mm. So Wakeridho, ulifika wapi kielimu?
Mi kwa ufupi, mi nilifika form 3 nikachorea chuo.
Mhm. Ilikuwa aje hadi ukachorea?
Kuna madhena ziliingia hivi, ukapata ni kama Moroko amelemewa kiasi, ni kama Moroko amelemewa tu kiasi na ile ganje.
Ame? Mm.
Sasa ikabidi mi badala ya kumsumbua niingie street. Venye niliingia street, kitu ya kwanza niliingia kwa matatu Donda.
Hiyo ni lini hiyo?
Hiyo ilikuwa ni 2016.
2016. Ukiingia kwa Donda.
Kwa mat.
Aha.
Nikaanza kuingia huko, bado nilikuwa mdogo. Ilikuwa ni ile tu nakula mbao mbao, dhati dhati. Ndio upate yani nimeishi vizuri, alafu life imesonga sana.
Hiyo ulifanya for how long?
Nifanya tu tuseme miezi ka 6.
Alafu ukaenda aje?
Nikaacha, nikachukuliwa na mayouth wengine, tukaanza kuingia street, tujue venye kuko, ndio tuanze kujua street venye iko.
Mm. So far street imekuonyesha nini yenye huwezi taka kuona tena?
Street inakuanga iko fiti, but ukikaa mbaya bado inakukuta wrong way, unacheki?
Mm. Mm.
Unacheki? Inakupata wrong way. Juu utapata street mayouth tulia wakidheki. Yaani mboka dogo.
Ndio nimekuuliza nini umeona kwa hii street yenye huwezi taka kuiona tena.
Yaani ile kitu iko kwa hii street tu ni wizi. Lakini sasa tumejaribu wizi imekomaa.
Imekomaa.
Yaani imetulia
Wewe hebu niambie, ukiwa na maboys wako, ni shughuli gani mlipiga ilikuwa deadly hata maisha yako ingebaki hapo?
Kuna mahali tushai ingia ingia na huku chini cha ng'ombe kwa reli, na tulikuwa only four boys, na tukiwa on the mission, ilikuwanga ni kitu saa 6 kwa tumesema wacha usiku tulikuwa tumesema wacha tuingie street tujue vile itakuwa.
Usiku.
Sasa tukipatana na mlena kumkanga menje kwanza inaenda. Unapata hata shope bado tumebeba tumeishia nayo mcheki, lakini tulikuja tukaguzwa na mkono wa Mungu, tukajaribu tukarekebisha tabia yetu.
Yaani ilikuwa rahisi hivyo mko kujipata kwa noma ama nini?
Haikuwa rahisi juu tuliweza kupoteza youth mmoja kwa hiyo upande, tukaenda tukamzika.
Kwani ilikuwa aje hadi mkapoteza maisha?
Ilikuwa yani ni after tumechukua hiyo tenje kwa huyo msee, after amepiga nduru sijui oh nini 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 nini, mraia kutokea, unaona akabakwa. Sasa kubakwa si ilibidi tu tumemea juu hakuna situation juu sasa pale ukirudi wewe unarudia kifo, unacheki yeah. Sasa inabidi tu umedondoka ukiendanga yeah.
Tenanga. Wewe mwenyewe raia imekupata.
Ah, mimi mraia hawajainikuta mahali yeah. Lakini mimi naombanga tu Mungu, namwambia yenyewe hii life sitaki mambo ya mraia yeah. Na niliokoka na nikarudia mambo yangu ile yenye siku hizi niko huku rodi nikutafuta kichele.
Tafuta kichele. Part 1 tuliwacha ukiwa umechukuliwa umepelekwa ndani. Umepelekwa,
Nilikuwa nimepelekwa ndani, nilikuwa nimepelekwa ndani juu ya kitu moja, ni story mingi ya tenje.
nilikuwa hapo.
Ulipata yani tenje ilitrakiwa. After tenje imetrakiwa, sasa mwenye alishikwa nao ukapata naye ametupeana, unacheki. Sasa ikabidi venye tulipeanwa hivyo, sasa ikabidi tu tumetii. Kwa kibambo unaenda na ngori yako ndani. Sasa ilibidi tu venye tulifika kotiko juu ilikuwa ni story ya menje, tulifungwa tu miezi 8. Miezi 8 tukaondokea story.
Miezi 8 ama pesa ngapi?
Miezi 8 alafu tukaitishwa nini cash bill ilikuwanga 30 30 30K 30K.
Ama miezi 8.
Ama miezi 8. Mwaka ni miezi 8, remission ni 2.
Maisha ilikuwaje huko ndani ukiwa korokoroni, ukiwa kwenye kunguru?
Bidhaa, acha nikwambie kama kuna maisha ngumu ni kukaa ndani. Wakati unavalishwa kunguru aujuangi, unajikutaga, na ukishajikuta unaliaga my friend, alafu unalia na inaisha na unazoea, unacheki. Lakini pale ndani maisha ni hard brother, usitake kwenda ndani cause unacheki pale ndani situation ni mingi hapa,
Kama gani?
kuna vita, unacheki, kuna mwenye hakutakii mazuri, unaona, kuna venye chakula inaweza kosa kukufikia, unacheki kuna venye unaweza pewa kazi bado pia we uone hapana, unaona venye hujazoeanga, unacheki Maisha huko ni hard.
We gani umekupitia, yenye maisha gani umepitia huko ndani unaweza sema hii nayo ilinilemea?
Maisha yenye nilipitia huko ndani ngumu ni wakati nilikuwa nakuja kumaliza kifungo nikiwa nimebakisha mwezi moja. Nilikuja nikapatikana na mihadarati huko ndani. After nimepatikana na mihadarati, si unajua nao lazima upewe punishment kama kawaida.
Mihadarati ilikufikia aje huko ndani?
Huko ndani utapata kuna wasee wanauza mihadarati, unacheki zinaingianga chini ya maji, unaona.
Ukisema chini ya maji unamaanisha zinaingia aje? Nielezewe zinaingia.
Yaani vile hapo zinaingia sijaielewa, lakini unapata ziko ndani.
Na masimu
Simu pia ziko na zilikuwa zinatumiwa sana.
zinaingia aje?
Hizo ulikuwa unapata ni kama tuseme wale wafungwa wanatoka nje ya gate, Unapata wenye wameenda huko far, hao ndo walikuwa wanatumika kama kuingiza hizo mabidhaa, unaona. Lakini wewe mwenyewe ukiwa mjanja unajiweka ile design, ufai kukutwa na kitu, unacheki.
Na pesa inaingia aje ndani na inatoka wapi?
Pesa obvious lazima ingeingia. Ungesema pesa iwezi ingia. Si unaona kila mahali lazima tu pesa ikue.
Ndio nieleze, lazima pesa itumike.
Lazima pesa itumike.
Sasa ndio nieleze pale ndani pesa inafika aje?
Wacha juu unacheki pale ndani, kitu ya kwanza ndio wewe ujiweke fiti, lazima ungepeana ganji pale ndio uweke Roma kwa mororo vizuri, unacheki. Sasa hapo ukiwa na chwani ulikuwa unashiba times 2 leo na kesho.
Okay. Hebu tuelezee tu mazingira ya huko ndani venye kunakaa.
Huko ndani baidha si kubaya, kuna kanga tu fiti ground, underground ya huko, yani unapata ni ile utapata wafungwa wako peke yao, utapata hao wengine wako peke yao, unaona, yani wametenganishwa, yani unapata hawawezi combine cause wakicombine kuna vitu mbaya zitafanyika, unaona.
Vitu kama nini mbaya?
Yani kunaweza tokea vita, mihadarati inatembea sana, unaona, utumishi wa simu pia inatembea sana, unaona. Lakini ukiwa mjanja unaondokea.
Kwa ufupi unaweza nielezea crime scene yenye unakumbuka vizuri kwa kichwa venye ilikuwa ilienda?
Ulikuwa unapata kama mfungwa amekosana na mfungwa, unapata yeye lazima wapigane, unaona. Unapata kama huyo anajifanya ako na nguvu, mwingine ako na nguvu, yani lazima tu yeye wapigane ndio watambue nani, si unaona. Na si unaona pia wale wengine nao watakuwa tu hapo ni kufurahisha, ni kufurahia mwingine akiumia, unaona. Lakini unapata mkiwa hapo ndani bado hiyo vita ikiendelea, pia nyi mko kwa ngori. Kwa nini? Nyi wote makarau lazima wawaegemee, mbona kitu inafanyikaje na mnaangalia, unaona?
Sasa mnafaa kuzuia watu wasipigane.
Tunafaa tuzuie watu wasipigane huko ndani, wasiumizane, yani kwa ufupi.
Hebu niambie mfungwa mmoja akikosekana pale ndani huku aje?
My friend, mi wacha nikwambie, pale ndani mfungwa mmoja akiweza potea, my friend, inakuwa bad.
Haya.
Cause mmoja akipotea hivi, my friend, ile security ilikuwa hiyo masaa akipotea itasema alienda aje, ama akitafutwa ndani akikosekana, inakuwa anatafutwa zaidi ya miaka 10. Tuseme for example ni mimi nipotee, naweza tafutwa zaidi ya miaka 10, na hiyo kwa hiyo miaka 10 na kwa hiyo miaka 10 unapata kuna ile design iko, unacheki, unaona. Kwa hiyo miaka 10 ukipatikana unaweza uawa ama upelekwe tena ndani, unaweza uawa.
Ukipatikana huku nje bado na sasa unataka kuniambia ukitoka pale ndani huku nje huwezi survive,
Huku nje huwezi survive. Utasurvive aje na umetoroka jela?
unakujiwa?
Unakujiwa. Cause wacha nikwambie, huwezi hepa, alafu niambie wale watu watakuacha hivyo, hawawezi kuacha, wanakutafuta miaka 10.
Na kesi kama hiyo ushai shuhudia, ukisikia mmoja ameepa
Sijaishuhudia, lakini nimesikiaga story
venye kunaendanga,
venye kunaendaga. That's why hata mimi nakwambia hivyo tu.
na au wenye wako ndani ujibu husema nini?
Wenye wako ndani tu huomba Mwenyezi Mungu vifungo zao ziishe, ama wenye wako na ngori pia wanaomba Mwenyezi Mungu bado zishuke, unaona. Yaani unapata watu wakiwa pale ndani hawana ile furaha, unacheki. Juu huwezi kuwa pale ndani na una opportunity hata moja ya kutoka nje ujibaie kitu ama ufanye kitu, unaona. Bado unapata tu uko low, unaona. Sasa ukiwa pale unapata watu wengi wanaumia sana.
Na tuseme ukiwa pale
Utapata kuna mmoja unapata kwa wana uwezo, unaona. Sasa utapata yeye atakaa pale na ataumia sana, unaona. Na kwa hiyo opportunity ya kuumia, huyu mzee anaweza gene ama stress imgonge apatwe na ugonjwa, unacheki. Yaani
Na tuseme uko huko ndani kuna venye maybe unaweza sahau familia yako ama
Ukiwa huko ndani huwezi sahau familia yako, ni ngumu sana kusahau familia yako. Cause lazima pia wao wajue ukiwa huko lazima tu wakutembelee mmoja mmoja ama wote wanaweza kutembelea. Hata hapo ukiwa hapo bado unapata we mwenyewe unajua niko na wazazi ama niko na familia.
Nimesikia kuna mambo na mwanaume kukubadilisha kuwa mwanamke wake, inakuanga aje huko huko ndani?
By the hiyo mimi kwa mimi sijaiona, lakini nimesikiaga story. Nimesikiaga story mingi, nikaambia kwa kuwa ukiwa pale ndani mwanaume anaweza olewa na mwanaume, but mi sijaiona, lakini nasikia sana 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 inakuwaga, hata unaambiwa wewe mwenyewe.
Ulisikia nini? Ujaona hata sign mahali?
Sijaiona hata sign mahali.
Ni huko huko ndani kukula ni saa ngapi, kulala ni saa ngapi, kwenda kazi ni saa ngapi?
Kukula breakfast ilikuwa ni porridge, uji, hiyo ilikuwa inakunywa saa 4.
Saa ngapi?
Supper ilikuwa ni ugali na maharagwe ama mchele na maharagwe. Hiyo nayo ilikuwaga ni ugali na maharagwe ama mchele na maharagwe. Na lunch yenyewe ilikuwa inakuliwa saa 8, by saa 9 mshaingia mmelala.
Saa 9 mchana mnalala?
Saa 9 mchana mnafunga chapter mnaingia kulala, kwani
Wait. Saa 9 mnalala?
saa 9 yani ndio ile time yenye mnaingia ndani nyi wote kufungiwa, hakuna kutoka tena mpaka kesho. Hiyo ni kama kusema tu
Unafungiwa kwa kiroom, mnafungiwa kwa kiroom au mnafungiwa kwa compound?
inakuanga ni corridor, but iko na rooms. Yani unapata katikati kuna mwanya, unapata hii side kuna rooms, hii side kuna rooms.
Room ziko wazi lakini corridor imefungwa.
Corridor imefungwa, lakini hii rooms pia ziko na milango, na masaa ya kufunga milango inakuwaga ni 6 ama 5:30. Milango yote ya jela.
Hiyo ni room inafungwa sasa. Mnakaa kwa kicube hivi.
Hapana, unaweza pata karoom kamoja kamebeba wasee kama 20.
Room inatoshana aje?
Ni room kubwa, si ndogo. Yaani unapata kila msee tu ako ukiwa mfungwa.
Na huko ndani kuna mattress ama mlala kwa simiti?
Mattress ziko, lakini sasa unapata kuna wale wengi wanaumia wanalala chini.
Na
Wafungwa wako sawa, wafungwa wanakaa fiti.
nilisikia huko kuna hadi biashara ya kuuza hizo mattress. Mtu anakuuzia besheni,
Unaweza pata kuna mfungwa ako na mattress mbili akupee moja, unaona?
akupea ama kuuzia.
Akuuzie, yani si kukupea, akuuzie.
Mattress ni pesa ngapi? Mattress ni pesa ngapi?
Naweza kuuzia 300 na ni pisi inatoshana hivi na imeisha.
Na imeisha.
Hebu niambie. Wewe ndio utachagua unataka ama hutaki, na kama hutaki wewe unatembea. Na kama mimi niko na dhiriso ndachukua mimi nikae maisha fiti. Mimi nilale fiti, unaona? Sasa ilikuwaga hivyo.
Kila siku hiyo ndo maisha yako uko hivyo, unalala saa 9, unaamka, unaamka.
Hiyo ndio maisha ya huko, na huko lazima utembee na kichele kama unataka kutumia kitu yoyote huko lazima tu pesa.
Sasa pesa unaweka wapi na zile nguo zinanga mfuko?
Unaweza chimbia chini ukiwa mkora uweke kwa miti, ukiwa mkora kabisa ufiche kwa mawe. Na ukiwa mkora kabisa utoboe sabuni uweke huko ndani na ufunge sabuni uanike. Na inakuwa iko sawa. Wewe bora wewe unajua mali yako mahali iko.
Na mtu akioga na sabuni iishi.
Sabuni haiwezi isha, ataoga nao, lakini sasa wewe mwenyewe unajua chenye iko hapo. Kwa hivyo wewe mwenyewe unakaa rada ya hapo.
Utoki hapo hivyo.
Utoki hapo.
Ulisema watu wanapigana huko ndani na mapolisi hawataki kuona hivyo. For example, kitu kama ikifanyika, punishment huku aje?
Pale inakuanga ni wenye wote wamepigana kwanza waende waingizwe kwa queue. Yaani
Wenye wamepigana wawili wanaingizwa kwa room moja.
kwa room moja. Sasa hapo inakuwa tu ni kichapo, mwagiwe maji, mkae siku 3. Mmekaa tu hapo. Discipline.
Chini kuna maji utalala, saa zote utasimama. Pita huko mzae. Unaona saa zote ukiwa pale, kama hutaki kupata kitu kaa hiyo, itabidi ukae ukiwa patient.
Floor imemwagwa maji na una expect ulale.
Si ndio? Juu wewe ulipigana.
Chakula?
Chakula mtapewa.
Choo?
Choo iko hapo ndani.
Kwa hiyo maji bado.
Hapo kwa hiyo maji kuna karoom kako hapo tu. Toile.
Umesema huwa mnafungiwa kwa kiroom hivi. Hebu niambie sasa, kwa hiyo room choo iko wapi?
Iko kwa hiyo room tu ndani.
Na mambo na besheni, mtungi, mkebe.
Hapana, hapo ni mitungi tu. Kila mtu ako na mtungi yake. Kama ni 10 liter, 10 liter. Kama ni 5 liter, 5 liter. Kila mtu na maji yake. Wewe utapiga shower ukitaka, kama utapiga shower unakaa kama mwezi.
Na
Hapo itakuwa ni wewe kujipenda.
tuseme kama rafiki yako maybe ni mchafu na wewe ni msafi, sema kinyesi anawacha hapo inanuka hapo
Ah, si itabidi. Ai, sasa hiyo ndio tunasemaga lazima apate discipline. Cause huwezi kaa na mtu mchafu hapo. Kwanza wafungwa wakaangi wakiwa chafu. Very clean. Ukiwa mchafu unapelekwa room nyingine.
room yako.
Kuna room ya kukaa watu wachafu. Kwa hivyo ukiwa msafi utakaa poa, na ukiwa mpole utaishi poa na watu.
Na huko ndani kuna tuseme maybe kupende mtu kukuonyesha love zaidi ya mtu mwingine.
Enyewe baidha, ukiwa mtu mzuri na karao amekubest na wewe huko ndani, mtakaa maisha mzuri sana. Hata mkipatana huku nje atakupeleka yeye na maisha mzuri sana. Bora wewe ukuwe honest, ukuwe fine kwake.
Na kazi za huko huwa zinakaanga aje?
Huko ndani utapata kuna wenye wanapasua kuni huko, ama uende upate kuna wenye wanapika, kuna wenye wanapasua kuni, kuna wenye wanachimba, kuna wenye wanalima, unaona? Yaani utapata pia vitanda zinatengenezwa, milango zinachomelewa, utapata kuna mafundi yuko ndani. Utapata courses ziko huko
Hizo umesomea ama hizo mnafanya tu?
hizo. Okay, mi nimezisomea lakini sijazisomea zote, nimesomea moja, welding.
Nikiweza uliza, nilisikia pesa huwa zinatengenezewa jela, ni ukweli?
Ni uongo, hazijaitengenezewa jela. Pesa itatengenezewaje jela? Na itatengenezwa?
Si ndio mtu wa jela asitoroke nayo?
Hapana, pesa haiwezi tengenezewa kwa jela. Pesa itengenezewi jela, na hakuna kitu kama hiyo utaisikia. Kuna pesa ishaitengenezewa kwa jela
Yes, nilisikia inakuanga. Ulikuwa wapi? Kajiado?
Kajiado?
Apart from hiyo kuna pahali kwingine umepelekwa?
Ah, ni hapo tu Kajiado, na nikakomea hapo.
Na siku ya kutoka ilikuwa aje?
Siku ya kutoka nilikuwa na furaha sana. Kwanza wacha hiyo siku ya kutoka, jana yake ndio nitoke hiyo siku ya leo. By then nilikuwa na furaha hiyo siku sana, na ikikuja kufika hapa majioni nikakosana na afande mwingine. My friend, utake jua alinipiganga mpaka ikaniuma mbaya sana. Ni kama tu alikuwa ananichapa tu, yani ile ya kunifukuza huko, unaona? Juu alinipiganga vibaya sana mpaka mimi nikasema we,
Juu ya nini?
alinipiganga just tu kukosa yeye kunini, kukosa kuosha tu ka sink peke yake. Nimeenda kwanza stori zangu kidogo ndio nirudi nimalize sink ndio niingie, unaona? Sasa ile sijui afande sijui alitoka wapi na hasira zake akakuja akamalizia mahali niko, lakini na mimi nikafurahia na mimi juu ya nini, by kesho asubuhi saa 1:30 nilikuwa nishatoka, nilikuwa nishatoka na nilikuwa na furaha mbaya sana
Ndio vita. Hiyo vita.
juu ya hiyo vita.
Nani ulijitoa ama ulikujiwa?
Sikujitoa, nilitolewa na mkubwa.
Na mkubwa. Na
Unaitwa, unaenda kwa ofisi na details zako zote, unapeana kadi yako, ushapeana kadi yako na remission, kila kitu. Unaenda pia pale kwa ule mkubwa mwingine, anakuandikia barua, anakuinterest, yani ile design ya trespass, yani usha Achiliwa, unaona?
Na ukitoka pale nje hivyo huwa na expect uende wapi? Na for example mtu alishikwa for 10 years. Wana expect uende wapi?
Okay, pale hawa expect utaenda wapi, hata unaweza toka na urudi hapo. Cause pale ukishatoka, tuseme umekaa 10 years. Ukishatoka pale labda uende kwenyu nyumbani, ama kama uko na watu wa kwenyu lazima ukae na mmoja, na utapata watu wengi huumia sana wakishatoka, ni wengi sana wanaumia. Unapata kwa street mtu anaumia sana, mwingine hata ameshaanza kuokota magunia, unapata mwingine bado ana kazi, analala nje, unaona? Yaani kuna vitu mingi sana ukitoka unakosa na unarudi nyuma sana.
Na maybe kuna katipu wanawapeanga mkitoka huko ama?
Hakuna kitu unapeanga huko ndani. Kama uliingia na doo utapewa doo yako, kama hukuingia na doo utatoka hivyo, na kama kuna situation yoyote ulikuwa unaendeleza pale ndani, lazima utoke na pesa yako yenye ulikuwa umejifichia wewe mwenyewe, unaona? Kuna zile ulikuwa unajisundia. Cause mimi kama pale venye mimi nilikuwa mpishi pale, mimi nilitoka hapo na kapa ngapi? Kapa nne, unaona?
Walikupea?
Hawakunipea zangu zenye mimi kujifichia. Kwa hiyo miezi 8 nitoka na dhao 4. Na kwa hiyo dhao 4 ni kama nimetumia dhao 6 ndani juu ya mihadarati ama aje.
Ulijuaje siku yako imefika ama unakuja unaambiwa kesho?
Nilikuwa na kadi yenye nimeandikiwa mambo yangu yote, date yenye nilishikwa, date yenye nitaachiliwa, kesi yangu kama mi ni mwizi, mi ni mwizi.
Oh, inasoma siku.
Inaandikwa kabisa kabisa hivyo zote.
Swali yangu nilikuwa ni hiyo. For example, umepelekwa Shimo la Tewa, eh? Na siku yako imefika kutolewa, hujui penye unaenda, hujapewa pesa. Shimo la Tewa iko wapi? Siko Coast. Utatoka tu unaenda wapi?
Ukitoka unaambianga, ukitoka sasa na una kitu, before utoke kwanza unapiga magoti unaomba Mwenyezi Mungu. Cause hujui ukitoka hapo pale nje iko aje. Ukitoka tu kwa gate hivi hujui utapatana na nini. Unapiga magoti unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie. Ukitoka pale nje upatane na Mungu hapo nje. Yaani kwa ufupi upatane na Msamaria mwema, anaweza kuokorea. Unaweza enda pale nje tu umebonga tu na mtu, lakini siku hizi unapata watu pia kumekauka, alafu unapata watu ni wagumu, unaona? Sasa ukitoka pale nje unaweza ona kaduka hivi, uende uongee na mtu akusaidie simu, upigie watu wa kwenyu, kama hawezi shika uongee na huyo mtu vizuri akusaidie, kata akusaidia. Ama unaweza enda bado kwa mwingine akusaidie bado ufike mpaka mahali unataka.
Sasa ukiwa uko ndani, si unasahau hadi masaa, vitu za huku nje bado unafuatilianga kweli?
Enyewe ukiwa pale ndani masaa ufuatilii, kitu ya kwanza, cause wewe mwenyewe hata una saa. Utapata tu mtu mwenye ako na saa ni kama mtu mmoja, na huyo mtu ukishamuuliza ya kwanza, ya pili huwezi uliza. Yeah. Sasa unapata pale lazima tu ukae hivi.
Na umesema kila mtu ako na kitanda yake, mtungi yake,
Kila mtu si kitanda, matresi yake.
si kitanda
Utapata vitanda si mingi, si kila mtu atakuwa na kitanda, unaona.
na mabuli wako,
Mabulas lazima mabulas wakuwe obvious, hakuna mahali ya
wanawafanyia huko ndani. Sasa unafanyiwa nini?
mabuls. Sasa si ni wale tu unapata tu mtu juu ni mbigi amejenga fiti, anaweza kupiga kofi bure, wewe unasema tu ni sawa, na ako na jeshi yake, wewe unasema tu ni sawa juu hata wewe mwenyewe hujiwezi.
Na kuna jeshi yake.
Ama unaweza jipata tu kwa kamakosa tu umejiangukia tu hapo kwa hiyo jeshi kama kosa tu unaona ujuangi.
Ushajipata kwa kitu kama hiyo,
Mi sijaijipata, lakini kuna wenye washaijipata hapo.
wanafanyiwa nini?
Ni kupigwa tu obvious,
Na ukiripoti,
hauwezi enda kuripoti.
mbona
Sasa wewe mwenyewe unaogopa kuripoti, na wao sasa watakuangushia Kiswahili kwamba wewe mwenyewe Umekunia kwa corridor. Hujakunia hapo. Eh? Ai, Kiswahili inageuzwa baba. Sasa wewe mwenyewe unaogopa kwenda pale juu ule ni mjela kukuliko. Unaona? Atakugeuzia Kiswahili. Na akikugeuzia Kiswahili inakuramba. Kwa hivyo wewe mwenyewe inabidi tu wewe unatulia.
Unanyamaza.
Unanyamaza tu na maisha iende.
Na mwenye umesikia amefungwa vifungo mingi huko ndani ni alikuwa na miaka ngapi?
As in, Kajiado mwisho ni miaka 10.
10. Hao ndo sawa mabuli.
Hao ndio mabula, miaka 10.
Na by the way, huko ndani kuna wenye wanaishi life yenye hawana kitu ya kupoteza, wao wanaishi tu.
Wanaishi tu. Bora tu mtu akae.
Kuna church, kuna mambo na church huko ndani.
Nini?
Church.
Ah, si lazima. Hauwezi enda mahali ukose kumsifu Mungu.
Na kila mtu huenda.
Utapata kuna Arabic, tuseme Waislamu. Utakuja utapata kuna Wakristo, utapata kuna Wakatoliki, unaona? Kuna SDA. Wewe ndio utachagua kanisa yenye utajiunga nayo hapo ndani.
Wanaongozwa tu na wafungwa tu.
Waongozi na wafungwa. Wafungwa ndio wanaongoza, but sasa unapata kuna wenye wanasimamia ni makarao, but ni wacha Mungu. Yaani wale wamejilelea kwa kanisa yani. Ni mapastors. Sasa unapata ni maleaders wetu.
Na wenye wa believe huwa wanawatreatingi huko ndani, wenye wa believe ka kuna God nini.
Eh?
Nasema wenye wa believe ka kuna wenye wanakuwa na maisha ingine, wao waamini ka kuna God. Ukimwambia mambo na Mungu anakupinga nini? Wao watu walikuwa wanawatreat aje mtu huko ndani?
Huko ndani ulikuwa unapata kila mtu lazima anajua God ako. Na ndio ujue God ako, na ndio ujue God ako juu ya pale ndani sasa. Huwezi sema Mungu hayuko. Juu hapo utasemaje Mungu hayuko na uko na kesi ama umefungwa na we mwenyewe lazima uombe Mungu akusaidie at least hata kama siku zitaenda mbio, we upate yako ya kuenda, unaona? Haya, na kama lazima umuombe Mungu akusaidie kwa ile kesi yako, usifungwe uachiliwe, unaona? Kwa hivyo utamcha Mungu sana pale ndani, unaona? Lazima ubelieve kuna God. Juu nao ukikataa, ukipingana na yeye bado utaendelea kukaa huko. Hiyo wacha nikwambie, hiyo place is a devil place. Kwa hivyo lazima uombe hizo mashetani ziko huko zikuachilie ndio utoke. Unaona?
Ndio naenda nilikuuliza nini ushaiona huko hivyo mbaya zaidi. Umeona na macho yako huko ndani.
Yaani ile mbaya zaidi as in kiaje.
Yenye unaweza sema hii ndio ilikuwa mbaya huko ndani.
Huko ndani ile kitu ilikuwa tu mbaya sana. Mbaya mbaya sana. Ni kupatikana tu na mihadarati.
Ilikuwa mbaya.
Hiyo ndio ilikuwa mbaya. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Ya pili ilikuwanga ni hesabu.
Hesabu.
Hesabu. Yaani saa ya hesabu usimiss na usikosekane, na lazima ucooperate. Hiyo ni kama umepandisha bendera ya Kenya, imepigwa firimbi. Kila mtu akae alert. Hesabu ipite.
Hesabu ikikosekana venye inafaa kuwa.
Hesabu ikikosekana pale ndani, my friend, mkubwa anataka hesabu. So lazima hesabu ifanywe. Na kila masaa iko na department yake na ofisa wake wa kufanya hesabu. Na lazima ako na escort ya 4 karau.
By the way, hiyo swali nilikuwa nataka kuuliza, msema mnaingia kwa corridor. Hii corridor mwezi geuzia huu karao
Kwa jela ukigeuzia karau ni kama unajituma. Wewe mwenyewe ni kama unajichimbia kaburi. Unajua jela si kama pale polisi. Jela ni mbaya sana. Ndio unaonanga jela inawekwa hata ukuta huwezi ruka. Alafu unapata iko na hizi zinaitangwaje utu tujukwaa huku juu.
Nini?
Hizi security guards za huku juu zimepandishwa huko juu.
Zimepandishwa hivi juu. Aha.
That's why ndio watu ma snipers.
Sniper.
That's why ndio watu wasitoroke.
Wanashutingi watu.
Ai, si ukijaribu unapigwa. Hawapembelezi. We si mtoto wao na umeshikwa na uko ndani. You are under over age. Hawapembelezi, unajaribu kuenda unaenda wapi?
Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo umesikia mtu anataka kutoroka ama?
Ukitoroka wale maofisa walikuwa hiyo duty hiyo siku wanaweza futwa wote wakose kazi. Sa that's why unaonanga kila saa wako seriously na kazi yao.
Siku ulitoka nje, maisha ilikuwa aje huku nje?
Baidha, wakati nitoka nje maisha ilikuwa ngumu, si tafadhali.
Aje. Ulianza wapi?
As in, nilikuja nikapata kitu ya kwanza after nimetoka hivi. Nikuja nikapata kiateka, vitu zangu hakuna. Mahali nilikuwa naishi kulibomolewa, kukajengwa tena. Sasa ikabidi sasa hiyo siku lazima nianze upya. Hiyo siku kwanza, kwa ile pesa yenye nilikuwa nimetoka nayo, nikatumia 2500 nikakomboa nyumba kwanza ya mabati, nikatulia. Nikilala chini na ninalalisha carton. Mimi nafunguanisha makaton hivi naweka chini, mimi na dozi. Borake tu tumbo imeshiba. Hizo ndo zile struggle nilipatana nazo kwanza, zikanifanya bad, zikafanya hadi nimeanza kuingiana na mayouth sana street, nianza hadi kunyang'anya watu simu, unaona? Mpaka unapata hadi nikiona mtu ameshika pesa lazima niitake juu ile maisha yenye nakaa ni ngori, unaona? Nikakuja nikaendelea hivyo, naye Mungu akanikuza, si pale si pale, maisha ikaanza, nikaanza kuzoea maisha, tukaendelea endelea, nikabadilisha maisha. Saa ndio unaona saa hii niko fiti hivyo.
Na after umetoka pale jela, so umepatana na mzazi. Mlikuwa mna mzazi alikuwa anachukulia aje? Ama alikwambia nini?
Wakati nilitoka huko nilimedi after kuchukua keja, after hizo nimetumia hizo do 2500, ilibidi nitumie ingine thao moja, fiti sana, ilibidi nitumie hii thao moja kama fare kwenda kumtembelea Morocco, yani Matheo. Kufika kwake yenyewe alinikaribisha vizuri, nikamedi poa, ile kumedi fiti hivi, ikabidi nichinjiwe kuku, unaona? Ile kumwaga kadamu, si unacheki? Sasa ikabidi tu nimeongea na Morocco nimwambie yenyewe kuna mangoringori zimenikumba kumba, unaona? Hata yeye alikuwa anajua yenyewe nimetoka ndani. Sasa hakuna venye angeniondokea pia, unaona? Sasa ilibidi mimi nimwombe kadha mbili nirudi tena huku, unaona? Na yenyewe alinipea. Wakati alinipea mimi nikaenda nikajitegemea tu mimi mwenyewe.
Na roho safi.
Na bado mimi nikasema yenyewe ukijituma huwezi kosa. Ukijituma nao huwezi kosa.
Huwezi kosa.
Huwezi kosa.
Na saizi relationship yako na yake iko aje?
Yangu na
Amesikia tena kesi ingine maybe ya crime nini?
mambo ingine nao mimi mambo ya crime nayo mimi nimeweka down, wacha nikwambie. Mimi saa hizi labda tu kismat tu, nipatane tu na makismat, unaona? As in, kuna masaa tuseme kama naweza enda pale kwa road niangukie angukie per day naweza toka na tuseme kadhaa ama so 8, bado hiyo ni do. Borake mimi najipanga tu venye najipanga, hiyo ni pesa kwangu. Ni venye job imepotea. Tukiweza pata majobs by that si tunagonga job.
Unapiga kazi.
Tunapiga kazi, si hatuogopangi kazi. Ni pesa inatuogopa.
Na familia maybe uko nayo ama familia yako?
Familia yangu niko nayo.
Watoto ama mtoto ama bado?
Nikamgala tu, nikamtoi.
Kamgala.
Ni ile kama we stay.
Bado mambo haijakuwa serious.
Ah, mambo bado, ndio tunangoja Mungu ashukishe mambo.
Sasa wewe kwa hii life unaona penye tumefika saa hii, nini unaweza kusema comment kwa maisha sasa? Imekufikisha wapi na unaona unaenda wapi?
Nye kwa saa hii life ni hard. Na nikisema life ni hard, si uongo, ni hard. Hadi ukiuliza mtu mwingine na mwingine bado life ni hard. Cause utatoka hivi, waambie msee hebu nisaidie rwado. Usikie msee amekwambia we, hebu piga piga raundi, alafu ukaa mte urudi.
Good.
Kama unaweza angukia yeye, umepata wera, unapata pale umepelekea msee mzigo pale, alafu anakuambia we kujia do jioni, unaona? Kwa hivyo ni kugenje, ni do hakuna. Kwa hivyo hata msee akipata hata so tatu, bado hiyo kwanza unaituma kejani direct. Ndio upate pale mtoi bado wako mama ndio huyo, unaona?
Maisha ni hard.
Maisha ndio hiyo. Cause huwezi achilia demu hivyo.
Huwezi.
Huwezi. Wacha nikwambie kitu moja, dem ndio kukula na dem ndo anafanya tukae nje. Utafute pesa. Cause mdenge haizi kaa njaa, mtoi haizi kaa njaa. Lazima wa defend. Ndio maana tunakaaga nje.
Maneno zako za mwisho kumaliza video.
Mimi zangu za mwisho ni kuwish Kenyans wakuebie, wajitambue kutafuta do na wajitokeze. Na sajaa habari bana. Na mimi ni Mr. Jemo, tutapatana tena.
Patane tena.
Yeah.
Waambie wa subscribe.
Ndio hiyo sasa. Bana jo.
Siku zote.
Si ndio?